Nikhil Sachania alituzwa kama dereva bora wa mbio za magari na pikipiki nchini hapo jana kwenye hafla ya kuwatuza waendeshaji magari na pikipiki iliyofanyika hapa jijini Nairobi. Robinson Okenye alihudhuria hafla hiyo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Baada ya kuwatumbuiza Wakenya kwa mbwembwe zao kwenye mbio za magari na pikipiki nchini, ilikuwa ni awamu ya kuwatuza nyota walioshamiri kwenye mashindano hayo.
Sport Personality of the Year 2014, Nikhil Sachania.
Mwendeshaji gari Nikhil Sachania alitoa taji la mwanaspoti bora wa mbio za pikipiki na gari kwenye tuzo hizo. Dereva huyo aliye na ulemavu alituzwa taji hilo miezi 6 baada ya kushinda taji la soya la walemavu. Dereva wa kutajika wa magari Baldev Chager alishinda taji la dereva bora nchini wa magari, na gwiji huyo anatarajia kutoa taji hilo mwaka ujayo.
I was not expecting this award. It means the world to me. It's been a fantastic year, 2014, and yeah, I'm glad to be here.
Part this year, it's still clicking in place, but we're not leading the championship yet. So our main aim is to focus and do the best we can in the next 5 events.
Chipukizi Tejas Hirani aliyegonga vichwa vya habari nchini Dubai alitoa tuzo 4 ikiwemo lile la enduro na autocross. Chipukizi huyo anaangazia kuingia kwenye mashindano ya magari hivi karibuni.
I start my debut to become a world champion. I will start doing the World Rallycross Series in Spain, Norway and Turkey, and hopefully from then on I become a world champion.
I'm hoping for top 5 finishes, but yeah, I can't promise anything. I'm still getting used to my car. So yeah, probably give me a year and then we'll see.
Karani Patel alishinda tuzo la dereva aliyetia bidii zaidi, huku mwanadada Maxine Wahome akitwaa taji la mwanamke bora kwenye mashindano ya magari na pikipiki. Chipukizi Samir Anwar aliyehamia mchezo wa ndondi mwaka huu alishinda tuzo kwenye kitengo cha pikipiki. Jet Takune na Maina Wanjigi pia ni mojawapo ya chipukizi waliotoa tuzo kwenye sherehe hizo. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Naam, ni hongera kwa wale walioshinda na wale walioshindwa wajifunge kibwebwe zaidi msimu ujao. Huku ikiwa imesalia takriban miezi miwili kabla ya mashindano ya riadha ya dunia kung'oa nanga jijini Beijing, wanariadha wengi wanaendelea kujikakamua kuhakikisha kwamba wamekuwa tayari kwa mashindano hayo. Mkenya Magdalene Masai alianza vyema msimu huu kwa kuandikisha ushindi wa mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji kwenye mashindano ya shirikisho la riadha duniani ya World Challenge jijini Dakar.
Wanariadha wa Kenya wameendelea kuandikisha matokeo mema kwenye mashindano ya dunia ya World Challenge na huenda ikawa ni ishara tosha kuwa Wakenya wako tayari kwa mashindano ya dunia ya riadha jijini Beijing mwezi Agosti. Hapo jana usiku, Mkenya Magdalene Masai aliendeleza umaarufu wake wa mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji wakati wa mashindano ya World Challenge jijini Dakar. Masai mwenye umri wa miaka 22 alitoa ushindi wa mbio hizo mbele ya Muethiopia Birtukan Fente na akaandikisha rekodi mpya ya mashindano hayo. Masai alitumia muda wa dakika 9 sekunde 31 na sekunde 55. Kwingineko, Gladys Cherono aliandikisha rekodi mpya mbio za kilomita 10 za mashindano ya Ottawa nchini Canada. Aliandikisha muda bora wa dakika 30 sekunde 56 na kuivunja rekodi ya dakika 31 sekunde 21 ambayo iliwekwa na Mkenya Mary Keitany mwaka uliopita. Katika mbio za kilomita 10 upande wa wanaume, Nicholas Bor aliongoza wa Kenya kumaliza katika nafasi tatu za kwanza. Bor alitumia muda wa dakika 27 sekunde 55. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Dimba la Nairobi Champions Cup liliingia wiki yake ya pili wikendi hii katika uga wa Dandora hapa jijini Nairobi. Kuinda ililaza Rada Sports bao 1-0, huku benki ya Equity ikifuzu mkondo mwingine bila kutoa jasho baada ya Kariobangi Youngsters kushindwa kufika ugani kwa mchuano huo.
Nairobi branch nikisisitiza.
Timu ya soka ya Naivas ilibandua nje wenyeji wao Dandora All Stars mabao 3-1 kupitia kwa matuta ya penalti. Hii ni baada ya mchuano huu kutoka sare ya bao 1-1 katika uga huu wa Dandora. Timu hii ya Naivas inayoshiriki katika dimba la ligi ya daraja ya chini katika kaunti ya Nairobi inatumia michuano hii kujipima nguvu na kuiana huku wakiendelea kushiriki ligi yao.
Kutusaidia vile tutasaidia kutoka mtaani hapa. Tungekuwa mtaani labda tunafanya vitu zingine, lakini God amepatia talent na tunaacha na tumepata hii tournament, tunaweza give 1 2 3 things.
Kwa vipaji za wale vijana tuko nazo ziweze kuonekana through exposure, through this kind of Of tournaments ambazo tunaweza kusaidia wachezaji vizuri wa keep off from vices.
Aidha, waandalizi wa dimba hili wamefurahishwa na idadi kubwa ya mashabiki, huku wakiomba washikadau wengine kujitokeza kupeleka soka mashinani.
Tunajaribu kuleta football at the grassroots level ili kupatia hawa vijana wa chini motisha ya kuwezesha kucheza mpira na roho moja, wakitarajia kuna mapato mazuri ambao watapata hapo mbele.
Dimba hili linatumiwa kama hamasisho dhidi ya dawa za kulevya kwa vijana. Katika matokeo ya wikendi, Kuwinda ilibandua nje Rada Sports bao 1-0. Badogo ilizaba Kayole mabao 3-1. Komarock All Stars ikatia kibindoni ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Nyati. Washindi wa kipute hiki watatia kibindoni milioni 1 pesa taslimu. Dimba hili linaendelea katika kaunti ya Nairobi.